Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu, hii ni Hoja Mezani. Tunazungumza kuhusiana na masuala ya figo, ikiwa kila Alhamisi ya wiki ya pili ya mwezi Machi dunia huadhimisha siku ya figo duniani, na kwa hapa nchini siku hii ilianza kuadhimishwa mwaka 2011, licha ya kuwa tangu mwaka 2006 nchi takriban 66 tayari zilikwishaanza kuadhimisha, na lengo la kuadhimisha siku hii ni kufanya kampeni hususan ya kidunia ya kujenga uelewa na ufahamu wa watu kujua umuhimu wa figo na kuwatahadharisha pia juu ya maradhi mbalimbali yahusuyo figo. Tutazungumza mengi zaidi hapa kuhusiana na upandikizwaji wa figo na masuala mbalimbali pia yanayohusu figo. Tuko na Dr. Gavin Kweka ambaye ni daktari wa figo. Karibu sana Dr. Kweka.
Asante sana, nashukuru.
Naam, tuanze kwa kufahamu kuhusiana na siku hii ya figo na figo yenyewe pamoja na kazi mbalimbali ambazo inafanya katika mwili wa binadamu.
Asante. Kama ulivyosema, mara nyingi wiki ya pili ya mwezi wa tatu ni siku ya Alhamisi ya pili ni siku ambayo tunaazimisha.
Na wanasema Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu.
Kwa hiyo maana yake tarehe itakuwa inabadilika, hivi kama siku ya ukimwi duniani kwa iko tarehe 1 mwezi wa
Inabadilika. Kwa hiyo
Tarehe 1.
12.
kabisa.
Kwa hiyo kwa kulijibu swali lako ni kwamba figo, watu wengi sana hata ukimuuliza figo iko wapi, hata hajui ilipo. Figo ziko mbili kwenye mbavu, na kutumia Kiswahili chepesi unaweza kusema ukubwa wako wa ngumi yako ndio figo yako.
Acha masiara.
Kwa hiyo ziko mbili. Mimi katika kufanya kazi kwangu hii miaka 10 na nimeona
Hebu kunja ngumi.
Nimeona ulianza kukunja ngumi.
hata kuna ngumi yake ilivyo ndogo. Ninatoa hivyo kwa sababu figo ina marefu na mapana, na kuna magonjwa ambayo yanaathiri figo yanayosababisha figo iongezeke ukubwa, na kuna magonjwa ambayo yanasababisha figo isinyae. Kwa hiyo kujua urefu na upana wake ni kitu cha msingi.
Kwa hiyo dokta, figo inatakiwa ikiwa kubwa au ikiwa ndogo ndo salama?
Hapana, kuna vipimo vyake kabisa, sentimita 9 mpaka 12 kwa urefu.
Kila mtu ana kipimo chake.
Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yatapungua sentimita 9, kuna magonjwa kirahisi rula sentimita 15 mpaka 30, nusu yake 15. Kwa hiyo unaweza kuona maana sentimita 9 ni nini. Kwa hiyo zinakuwa hapa kwenye mbavu mbili, na mimi katika kutibu kwangu nimeona watu wana figo moja, nimeona watu wana figo 4. Kwa hiyo
4.
Nne zinakuwaje?
kabisa mbili huku mbili huku.
Anakuwa
Inakuwa ni kazaliwa
Ni
amezaliwa hivyo.
hivyo.
ulemavu. Ni ulemavu. Kwa hiyo sasa turudi kwenye swali la msingi, kazi zake nini?
Naam.
Figo ina kazi kuu 7, lakini nitaziweka vizuri ziwe kama 5 hivi. Ya kwanza inatoa taka mwili. Chochote unachokula, hata kama unakipenda kiasi gani, kitachukuliwa kinachohitajika, kisichotakiwa kitatolewa nje ya mwili.
Na hiyo ni kazi ya figo.
Kazi ya figo. Kwa hiyo maana yake taka mwili, sumu zote za mwilini kwa kushirikiana na ini, maji unayotumia mwilini, maji maji, vimiminika vyote, mwili ina balance kwa kusaidiwa na figo kwamba maji kiasi gani yabaki kwenye mwili, maji kiasi gani yasibaki kwenye mwili. Kwa mfano ukiwa hunywi maji kiusahihi, itabalance pale, itakamua yale maji, utakojua kitu cha njano, kwa sababu yani inajitahidi kubalance. Ukinywa maji mengi itatoa yes.
Ili ubaki na chochote mwilini.
Kwa hiyo kazi hiyo ya pili. Kwa hiyo kuna kutaka mwili, kuna kubalance maji mwilini. Lakini kingine ambacho figo inafanya, ambacho nadhani watu wengi hawafahamu, figo ndio inasaidia ku control au kudhibiti shinikizo letu la damu. Kwa figo ndio inayosababisha shinikizo la damu liwe hiyo pressure unayotakiwa kuwa ya 120 chini ya 80. Kingine, figo ndio inatusaidia kupata chembe hai nyekundu za damu. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu tunapewa chembe hai nyekundu mpya. Kwa hiyo kuna homoni, vichocheo vinatoka kwenye figo vya aina mbili. Kichocheo cha kwanza ni maalum kwa ajili ya kuiambia mifupa mirefu. Kama mmeshakumbuka makongoro, ndani kuna ule urojo ule. Kwa hiyo kuna taarifa inatoka kama kichocheo inaenda kwenye ule urojo, inaambia aisee, miezi mitatu imefika, tunaomba chembe hai nyekundu mpya.
Kwa figo inapopata shida, maana yake ile taarifa haiendi. Kwa kila baada ya miezi miwili mitatu wingi wako wa damu unafanyaje?
Haiendi.
Unapungua. Kwa hiyo hiyo ni kazi nyingine ya figo. Nyingine mifupa yetu. Wagonjwa wangu wa figo wana tabia ya kuvunjika mifupa. Kwa nini? Kwa sababu figo inatoa kichocheo maalum ambacho kinaenda kuimarisha mifupa yako kwenye mwili wako. Kwa hizo ndio kazi za msingi za figo. Kwa hiyo inapoathirika, maana yake hizo kazi zote zinaathirika.
Naam, naam. Tutazungumza mengi zaidi, lakini kabla tujaendelea, hebu tupate kidogo ushuhuda wa miongoni mwa watu ambao wanakabiliwa na hiyo changamoto. Lakini nikukumbushe tu kwamba ukiangalia taarifa nyingi zinasema hili ni tatizo kubwa kwa sababu zaidi ya 10% kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo, zaidi ya 10% ya population ama idadi ya watu duniani wana changamoto ya figo. Sasa kama dunia ina zaidi ya watu bilioni 7, maanake hapo unazungumzia zaidi ya watu milioni 700, milioni 800 hapo ambao wana changamoto hiyo ya figo, na unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ambavyo changamoto hii ni kubwa, na kila mwaka zaidi ya watu milioni 1 wanafariki kutokana na changamoto hii ya figo duniani. Lakini zipo jitihada ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba changamoto hii inaisha, kwa maana ya kwamba kuna masuala ya upandikizaji, kuna matibabu ambayo yanatolewa na vitu vingine kama hivyo. Mwenzetu Joyce Mwakalinga zungumza na miongoni mwa watu ambao wanakabiliwa na changamoto hii, na tutaweza kupata ushuhuda wake kupitia mahojiano yake na mgonjwa huyo.
Niligundulika kwamba nina huu ugonjwa, maana ni mgonjwa wa sukari na pressure. Sasa nilikuwa nahudhuria hapo General Clinic ya sukari na pressure. Wakati huo nilikuwa nakaa wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Baada ya hapo nilikuja kwenye kikao cha mafunzo ya PPRA pale Hazina. Wenzangu wakawa nishangaa, mbona umevimba? Kwa hiyo ikafika mahali hata siwezi kuvaa viatu kama hivi, nikawa navaa sendo tu ambazo ni open. Basi nikajicheki kweli, naona mikono yangu si mishipa inaonekana hivi, haipo kabisa nani. Nilikuwa na tumbo kama linavimba kidogo na uso. Ilikuwa siku ya Jumatatu, tulianza kikao Jumatano, ndo wenzangu wakawa wanashangaa. Kweli siku ya Alhamisi niko nyumbani navaa nguo zote zimenibana, suruali zimenibana, mpaka mashati imenibana. Lakini baadaye nikachukua yale makaunda suti tu, kwa sababu yale hunani huchomekei. Ile suruali nikafunga tu mkanda hivyo hivyo ikakaa. Basi nikaenda nikampigia mdogo wangu mmoja, ni daktari huko DMO wa Mkinga. Nikamwambia hali ya kuvimba, akaniambia bwana, hiyo itakuwa ni tatizo la figo. Nenda Benjamin Mkapa, saa hizi kuna madaktari wa figo. Hiyo 2016 mwezi wa 11. Kwa hiyo nilivyoenda wakanipima, lakini nilipewa daktari wa sukari kwanza kwa sababu nilikuwa na hiyo diabetic na hypertension. Haya madaktari walivyoniona tu ile hali wakasema wewe sio mgonjwa wetu. Wakanitafutia daktari wa figo, nephrologist, anaitwa Dr. Shija. Akaja aka interview kidogo, akaniandikia vipimo, nikapima, majibu yalivyotoka ikaonekana na tatizo la figo. Kama figo zangu zishafeli, lakini sikujua kwa extent gani, kwa sababu kuna stages kama tatu za figo kufeli.
Zimefeli zote mbili.
Zote mbili. Basi wakaniadmit pale, nikakaa kama siku 13. Wakanipa dawa kwa sababu nilikuwa nasikia kwamba kifua kinabana na nini, kwa nikachoma sindano fulani hivi. Nikatoka. Nilipotoka itakiwa nianze dialysis kwa sababu ilikuwa kwenye stage ya mwisho kabisa. Lakini nikawa na shida ya damu. Damu yangu ikawa iko chache sana. Sema huwezi kuingia kwenye mashine kwa sababu mashine inatakiwa ichukue damu mwilini, ingize kwenye mashine afu irudishe. Lakini baadaye akaanza kunichoma sindano za kuongeza damu. Nikachoma damu yangu ikafika 8. Ilipofika 8 wakaniwekea catheter hapa shingoni hapa. Basi nikaanza dialysis. Ya dialysis ya kuchujwa damu. Generally Yaani nilipogundulika kwamba ni tatizo la figo, nilistuka sana. Tena hata madaktari hawakuniambia mimi, ilibidi mwambie mke wangu. Tena kwa kaina kama kumcancel, bwana mzee ukimwambia mwambie taratibu. Akalipokea, alipolipokea akatafuta nafasi akanambia. Nilisema kabisa, tena imekuwa hivyo. Sasa tena figo zimefeli. Kweli nitapona mimi? Baadaye tukadiscuss. Tukaendelea kupata matibabu. Sababu aliniambia wakati nishafanya kaa kama siku 5 au 6 hospitali. Lakini baadaye mimi nishaumwa sukari, ile diabetes muda mrefu. Niliwahi kupewa nani ushauri na daktari kwamba hili tatizo ni la kwako. Huwezi kumpa mwanao, mama yako, baba yako. Kwa hiyo pambana nalo, likubali. Ukiwaza sana utapata stress, unaweza kupata tatizo lingine. Wakati nilikuwa na sukari. Baadaye nikadevelop tena hiyo hypertension. Japo nilipata shida kidogo, nilifanya mtoto wangu wa kiume, the only son. Yana inistua kidogo. Sasa nafikiri zilivyoungana yote mawili nikapata hilo tatizo. Na mimi nilikuwa nakunywa pombe. Sababu baada ya kupata tatizo la kufiwa na mtoto, nilipotoka kwenye msiba nikaona labda nikinywa pombe nitaondoa zile stress na nini. Kumbe pombe na sukari tena na pressure ndio nikatatiza hiyo na nini tatizo la kufeli figo. Lakini nilishtuka sana. Na baada ya hapo nilivyotibiwa, nilienda sasa daktari akataka niende kufanya dialysis sasa. Ile dialysis niongee tu mbele yenu na mbele ya Mungu. Niomba daktari. Tena daktari imefikia hapo. Kwa sababu nilikuwa naenda kuchoma zile sindano za kuongeza damu. Naenda kuchoma kule kwa wagonjwa ambao wako kwenye vitanda wanafanya dialysis. Ile hali nilikuwa naiona wanatobolewa, damu inaenda kwenye mashine inazunguka inarudi. Nikasema na mimi tena nimefikia hivyo. Nilianzia kuumwa Benjamin. Baadaye nikapata lifu la kwenda Muhimbili, nipate lifu la kwenda India. Lakini India tulipima tukamaliza. Lakini baadaye
India ilikuwa ni kwa ajili ya matibabu hayo hayo.
nilikuwa kwenda kufanyia transplant kule. Lakini ilivyoshindikana nikarudi Benjamin Mkapa. Sasa nilianzia hapa.
Okay.
Na baadaye ikatokea bahati ya kupandikizwa, nikawa ndo mgonjwa wa kwanza kupandikizwa. Labda tu nitoe wito kwa Watanzania wenzangu ambao hawajaumwa na wale wanaoumwa. Ambao hawajaumwa wajaribu kufuata masharti na ushauri wa madaktari. Labda wanywe maji mengi, wapunguze vitu vya sukari. Na huduma Benjamin Mkapa zipo. Tuwe na utamaduni wa kupima afya. Kwa sababu nilikuwa naumwa sijui kama figo zimefeli. Mpaka nimevimba nikaenda kupima ndo akagundua na tatizo la figo. Lakini nitoe wito vile vile kwa wagonjwa wasiogope. Hii huduma ya kupandikiza unapona kabisa. Kama mimi mnavyoniona hapa niko vizuri, nafanya kazi zangu, naenda mpaka ofisini. Hata hivi mnipigia nilikuwa ofisini, nikaja niko vizuri.
Kiujumla, alivyoanza kuumwa alikuwa na hali mbaya sana. Kulipokea ilikuwa ni kazi sana. Walivyotuambia kwamba ana tatizo la figo, niliumia sana, maana tulikuwa hatulali, anavimba mwili mzima, anahema kwa nguvu sana. Hali ilikuwa mbaya sana mpaka kuja kugundulika. Na kugundua kuwa na figo tulichukua muda mrefu sana. Maana kibinadamu unaweza kusema kwamba karogwa, na wengi wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji kusema kwamba amerogwa, lakini ule ugonjwa sasa hivi ni tatizo kubwa sana mpaka sasa hivi. Sasa hivi anaendelea vizuri tangu apandikizwe figo, kwa kweli afya yake ni nzuri, kazi zake anafanya kama kawaida, na wote tunafanya shughuli zetu kama kawaida. Maana kipindi kile mimi mwenyewe nilikuwa ni mjasiriamali, nilifunga biashara zangu, nikawa niko nyumbani tu kumuuguza. Lakini sasa hivi nafanya kazi zangu kama kawaida, pia na yeye anaenda kazini kama kawaida. Nilishtuka sana madaktari kuniita na kuniambia kwamba ana tatizo la figo. Nilichukua kama dakika 30 hivi kuwaza kwamba nitaanzaje, maana yeye pia alikuwa udini. Lakini baada ya kulipokea na kunikanseli, nikaenda kumueleza, akalipokea. Maana yeye alilipokea akasema, sasa nisipopokea kwamba mimi naumwa, mimi nitampa nani huu ugonjwa? Akalipokea, lakini tulishtuka sana, yani sana kiukweli.
Naam, tumeweza kupata ushuhuda huo na Mmoja akiwa ni mgonjwa huyu, lakini pia ambaye umemsikia hapo, wa pili ni mke wake. Tunaendelea kuzungumza hapa na Dr. Kweka kuhusiana na hili, lakini hapo amegusia kuhusiana na upandikizaji na hii ni moja ya matibabu ya magonjwa ya figo. Hebu tuzungumze hapo kidogo. Magonjwa ya figo yapo ya aina ngapi na katika hatua zipi, na matibabu ambayo yanafanyika mbali na upandikizaji ni matibabu ya aina gani? Karibu sana.
Asante. Kuna aina mbili za shida ya figo. Aina ya kwanza tunasema figo kushtuka ghafla, tunasema acute kidney injury. Figo imeshtuka ghafla. Kwa unaweza ukapata shida ya malaria, ikawa malaria kali, ikaathiri figo. Una uwezo bahati mbaya ukatumia, naisema bahati mbaya, dawa ya kienyeji. Unajua mtaani kuna shule nyingi, ukatumia ambayo haina
Shule ni nyingi.
Kwa hiyo ukatumia madawa ya kienyeji ambayo hayana dozi, alkasusu sijui nini, kila mtu ana mashule yake, unajua. Ukaharibu figo, figo ikashtuka, haijafa, imeshtuka. Kwa hiyo sisi tunachoangalia kwa kila muda maalum figo inatakiwa kutoa mkojo, kuchuja mkojo. Sasa mkojo unapotoka maana yake unatoka na taka sumu. Kwa hiyo kama unatoka na taka sumu, tukizuia mkojo usitoke kwa masaa 12, 6 mpaka 12, sumu zile zinabaki mwilini. Na kuna kiwango maalum cha sumu kinahitajika mwilini. Kikiendelea kubaki kinaisimamisha figo isifanye kazi vizuri, matokeo yake sumu inazidi kujaa. Tunachofanya sasa, tunaondoa kisababishi. Kwa kama ni malaria tunaitibu malaria, wakati tunaendelea kuangalia taka mwili zinaendeleaje. Ikishindikana tutakupa msaada wa mashine maalum ya kuchuja, inaitwa kitaalamu dialysis. Ni mashine maalum ambayo tutachukua sumu ya damu sehemu kwenye mwili wako ambayo tunaweza tukapata lita 5 zote za damu, tunakuingiza kibomba kama cha peni, tunaita catheter maalum, damu inatoka hapo inaenda kwenye mashine inasafishwa na kurudia. Unafanya masaa 4. Kwa hiyo unafanya mfululizo mpaka hapo tunaangalia sasa, kwa sababu figo imeshtuka, kwa itaendelea kupumzishwa wakati tunafanya hiyo dialysis. Mfano mama mjamzito anajifungua, bahati mbaya akapoteza damu kwa wingi. Kupoteza damu zaidi ya lita 2 kwenda 3, mwili inachofanya inachukua zile lita 2 zilizobakia inapeleka kwenye ubongo kukusaidia, kukuokoa. Kwa hiyo figo inakosa damu. Inapokosa damu inashindwa kutengeneza mkojo, kwa sababu ili itengeneze mkojo inatakiwa ipelekewe yenyewe damu. So inapokosa damu kwa sababu damu nyingi imepotea, labda umepata ajali ya bodaboda, sawa, damu zikapotelea pale kwenye barabara, kinachobaki inapelekwa kwenye figo. Kwa hiyo hii inakuwa ghafla, na kwa asilimia katika wagonjwa 100, 95 wanaoshtuka figo ghafla tunaweza tukaiokoa. Lakini asilimia 5 bahati mbaya kwa sababu ya uharibifu mkubwa uliotokea, basi inaenda kwenye aina ya pili ya figo inaitwa figo sugu, chronic kidney disease. Na hiyo sasa ina hatua 5 za kufa. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Na hatua ya 5 ikifika, matibabu yake ni aina mbili. Umegusia moja, kupandikiza, kwamba utatafuta ndugu yako akupe figo moja katika mbili alizonazo, tuichukue tukupe wewe ambayo imeathirika. Ama kuna daraja kuelekea upandikizaji ambalo hilo ni kuchuja sasa. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa mara 3 kwa wiki anakuja hospitali, tunakumwekea kifaa maalum, damu inatoka, inazungusha, inasafishwa, inamrudia mara 3 kwa wiki masaa 4. Kwa hiyo ukija Jumatatu asubuhi saa 2 mpaka saa 6, Jumatano saa 2 mpaka saa 6, Ijumaa saa 2 mpaka saa 6, maisha yako yote
Na kila mara moja ndo shilingi ngapi umesema kila mara moja?
Ndo dialysis.
Sasa inategemea na vitu viwili. Wewe mfano Tanzania, kwa kweli mimi nitakupa mfano, nimefanya kazi hii miaka 10, nimeona serikali inajitahidi yani kabisa. Unaona Wizara ya Afya la serikali, mfano hospitali ya Taifa Muhimbili pale, mtu anajitahidi, mtu anashushiwa gharama mpaka almost shilingi 30,000 au zero. Tuanzie kwanza hivyo, mtu hana uwezo kabisa. Lakini inampaswa awe na bajaji ya kumtoa Mbagala 15,000 mpaka Muhimbili mara 3 kwa wiki, milioni 4 kwa mwezi, toto kila kitu.
Yaani kwa kawaida gharama zake zingepaswa kuwa kiasi gani?
Kwa sababu kila unapoingia kwenye session moja, mfano kwa Muhimbili, kwa mtu ambaye hatumii bima, session moja ni 180,000. Kama wewe umekuja kwenye private, hujapitia hospitali ya rufaa ukaja moja kwa moja, ukija private wewe ni shilingi 300,000. Kwa hiyo unachukua 180,000 mara 3, hapo bado kuna sindano. Nimekuambia kwamba figo inatakiwa ipandishe damu.
Huyu mgonjwa shida yake ya damu inashuka. Kwa hiyo tunachofanya inabidi kumchoma sindano maalumu ya kichocheo ambayo ilikuwa imetakiwa toka kwenye figo, sasa hivi haipati. Ile sindano nayo ni bei yake. Ilianzia 180,000, sasa hivi imeshuka mpaka nadhani shilingi 15,000 imeshuka ile sindano. Kwa hiyo anachoma tena kila anapomaliza huduma ya kuchuja lazima achome hiyo sindano. Kwa hiyo unaangalia shilingi 180,000 mara tatu maisha yako yote. Hapo hatujazungumzia siku ya kwanza wakati na kuwekea kifaa, hiyo ni shilingi 400,000 kukitoboa hapa. Kutoboaji wenyewe na kifaa chenyewe kinauzwa 350,000. Kwa hiyo unaanza kuona gharama ni nyingi sana. Kwa hiyo maana nashauri sana watu wazuie kuliko kupata ugonjwa.
Kuja kwenye haya matibabu.
Kabla ya kufika huko, mtu dalili za mtu ambaye ndo yuko hatua za mwanzo za maradhi ya figo anagundua vipi?
Changamoto iko hapa. Nimesema kuna hatua tano za ugonjwa wa figo sugu. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, dalili zake zina mwingiliano sana na magonjwa mengine. Sasa nitazitaja dalili za awali ambazo unazipata. Cha kwanza, unaamka asubuhi unakuta uso umevimba eneo la macho. Hilo la kwanza. Cha pili, presha yako sasa hivi inapanda kwa sababu haiwi controlled na figo. Figo haiwezi kuisupport ile pressure. Kingine, kuvimba mwili, miguu. Kwa hiyo hizo hatua unakuta zinaanza kwenye hatua namba 3. Ndio maana tunashauri watu wapime, tabia ya kupima afya mara kwa mara ili uikute kwenye hatua ya awali ya kwanza au ya pili, uidhibiti isiingie kwenye hatua namba 3 mpaka namba 5. So cha kwanza unakuta mtu ana, kwa sababu zile taka mwili zimebaki, zinaanza kubaki mwilini, unakuta anachoka, damu imepungua. Kwa hiyo akitembea hapa na pale au akipandisha ngazi anachoka, kichefuchefu, kiungulia, kwa sababu ile taka mwili inaleta shida ya kutapika. Ndio huo uchovu, unakuwa unataka kusinzia, kuvimba mwili tumesema usoni au miguu. Sasa hizo dalili zikianza kufika, manake figo ishaanza kufika hatua namba 3 kwenda namba 5. Yes.
I see.
Kwa hiyo tunachosema watu wawe na tabia ya kucheki afya yao, kwa sababu mpaka umeshaua akiba yako yote ya figo ndo mpaka unaona hizo dalili. Mfano kuna dalili moja tu ya kawaida, unaona mkojo wako uko kama una povu la sabuni. Hiyo ni kiashiria kwamba figo yako chujio lake linapoteza protini. Protini haitakiwi.
Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo hii.
Yes.
Kwa ukishaona hivyo inabidi mbio ka nani?
Sasa ukiwa na tabia ya kupima, kwa sababu kupima mkojo shilingi 2000, 3000, ukifanya kila miezi 6 ukaangalia, changamoto ndio hiyo. Yaani ni swala ni elimu zaidi kuliko gharama kwenye hatua za awali
Sasa ukaenda pale ukapima mkojo ukaangalia, ukaenda zako.
kabisa.
Sasa tumezungumza hapa kuhusiana na hizo dalili, kwa sababu kwa kweli kuna maswali mengi sana kuhusiana na figo. Lakini hapo kwenye turudi hapo kidogo kwenye upandikizaji
Ndio.
ambapo unamtafuta rafiki yako, ndugu yako, mtu wako wa karibu anakutolea figo moja. Sasa kuna wasiwasi kwamba ukibaki nayo moja kuna tofauti gani na mtu ambaye anazo mbili?
Umezungumza hapo rafiki. Ni kweli Tanzania tuna Wizara ya Afya inamalizia mchakato wa kutoa sheria ya upandikizaji wa viungo, uvunaji wa viungo.
Uvunaji wa viungo.
Na ukweli ni kwamba unaposema rafiki, sio kwamba rafiki hawezi kukupa figo, anaweza kukupa figo. Lakini Tanzania mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa tunafanya ndugu yako akupe, tunaita living related donation, lazima awe ndugu yako, kwa sababu hapa kuna mchakato mkubwa sana. Kuna kuuziana viungo, duniani inafanya. Kuna uharamia wa kuporana viungo, unatekwa, unaibiwa kiungo.
Kabisa.
Kwa hiyo yote kuondoa, lazima kuwe na sheria ambayo inasimamia uvunaji. Kwa hiyo swali lako ni kwamba nimevunwa moja, hii nyingine itakuwaje? Tumesema una mbili, si ndio? Kama una mbili, mimi nikipata shida mwanangu akanipa figo, tukumbuke kwanza, cha kwanza mwili wa binadamu una tabia ya kutema kisicho cha kwake. Kwanza mimi kiasili ulikuwa unanitania mwanzoni hapa, mimi kwa asili ni Mchaga, lakini nimeoa Mwangaza. Kwa hiyo watoto wangu wana damu mbili, ya Kichaga na Mwangaza. Kwa hiyo mtoto wangu anaponipa figo, mimi kama nimepata shida, kwa hiyo kwenye figo yake kuna damu ya Kiangaza, vinasaba vya Kiangaza na vinasaba vya Kichaga, vya Kimangi.
Vya kimangi mangi.
Vyote vikija kwangu, damu yangu inatambua vinasaba vya Kimangi, vya Kiangaza haitambui. Kwa hiyo inatemea sumu. Umenipa? Kwa hiyo lazima kuwe na dawa ambayo inazuia. Na hiyo dawa kuzuia tu ile figo isitemwe is almost 2 million kila mwezi tena. Kwa hata kama utatoka kwenye mashine utakuja kupandikiza. Ndio maana unakuta Wizara ya Afya inasisitiza sana bima ya afya kwa wote, kwa sababu Gharama hata kwenye kupandikiza. Kwa hiyo sasa turudi kwa mtu ambaye amekupa. Mimi ninayopokea ninabidi nitumie dawa ili ile sumu mwili wangu sinakuwa nasema mbona kuna kiangaza hapa siitambui, inatemea sumu.
Kitu kipo.
Kwa hiyo tunaweka dawa maalum. Lakini wewe unaitoa ile figo nyingine itafanya kazi, itagundua kwamba kuna upungufu, kwa hiyo itaongezeka ukubwa, itafanya kazi umri wako ule ule Mwenyezi Mungu alokupangia. Kwa hiyo haina shida yote ukitoa moja ukampa mtu mwingine, lakini lazima kuwe na sheria ambayo inaongoza hilo ili watu wasiuziane na kufanya uharamia kwenye viungo.
Yeah.
Kwa hiyo ukibaki nayo moja ni haina shida.
Unaishi vizuri lakini na utumii dawa yoyote na unafanya shughuli zako kama kawaida, lakini yule ambaye amepokea inabidi atumie dawa kama aina tatu ili kudhibiti ule mzigo uliopandikizwa usitemwe, kwa sababu mwili unaitambua sio chake. Ndio.
Sawa sawa.
Nakumbuka baada ya muda itachoka. Itachoka kwa sababu mara nyingi huwa tunakaa miaka 20, utabidi uombe tena nyingine kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo ile ambayo umewekewa.
Sio mara moja.
Yes, ile maisha haiwezi kudumu muda wote kwa sababu kumbuka mara nyingi itakuwa nayo inatemewa sumu, na unajua mtu mara nyingi leo kasahau dawa, leo dawa imeisha, leo hajatumia muda unavyopaswa.
Upandikizaji hao.
Kwa baada ya miaka 15 20 nayo inaanza kuchoka, atabidi tena aombe mtu mwingine.
Oh, kumbe ukiwekewa ile inabidi ukikaa muda fulani tena uanze.
Yes, kuna watu ambao to be quite honest kabisa, kuna mtu amepandikizwa leo baada ya miaka 6 imekufa. Kwa sababu labda ni kama mtu amemisi ulaji wake ule, si tulimpa masharti, amepandikizwa.
Amerudi tena kule kule.
Aya, anarudi kule kule.
Hiyo ndo hapo anapoharibu.
Unene unaongezeka, ulaji wake unakuwa wa ajabu, anaiua tena na ile.
Yes.
Kwa hiyo lazima kuwa na umakini, ingawaje tunajitahidi kuwaelimisha na wengi wanajitahidi kufuata taratibu.
Sawa sawa.
Elimu zaidi ndio inayohimizwa na mitindo ya maisha ni moja kati ya kisababishi kikubwa cha maradhi haya mfano ya figo.
Ni kweli.
Kwa mtindo wa maisha wa sasa ambao unaona wengi wanao, nini kibadilike ili kuepukana na maradhi kama haya hapo baadaye?
Mimi nashauri watu, kwa sababu magonjwa sugu yasiyoambukiza, kisukari, shinikizo la juu la damu na maambukizi kama HIV, hivyo ndio kwa asilimia kubwa vinaathiri figo kwenye ukanda wetu especially Tanzania. Kwa hiyo tunachowashauri watu, moja, mtindo wa afya bora, ulaji, siamke asubuhi, chai, chapati tatu, soda, yani na kazi yako wewe sio inahitaji nguvu kiasi hicho. Kwa hiyo ulaji, uvutaji wa sigara, shisha. Sasa hivi unaona vijana mtu shisha
Na sasa hivi imekuwa kwa kasi sana.
na uvutaji wa sigara kama tunasema figo ina mishipa midogo midogo, kwa hiyo mishipa midogo midogo ambayo inapeleka damu inaathiriwa na uvutaji wa sigara. Kingine, unywaji wa maji. Unywaji, watu wengi sana ni wavivu wa kunywa maji na hawanywi maji kiusahihi. Maji tunatakiwa kunywa kwa usahihi kutegemeana na kazi zetu, kilo zetu. Kingine, matumizi makubwa ya chumvi. Watu wanatumia sana matumizi makubwa ya chumvi na sukari. Tuwe na kiasi kwenye matumizi ya chumvi na sukari. Lakini kingine, mazoezi. Tujitahidi kufanya mazoezi.
Mazoezi.
Kingine, kuna tabia ya matumizi ya dawa za maumivu bila kufuata utaratibu. Nitakupa mfano, kuna dawa moja inaitwa diclofenac. Watu wanatumia, mtu anasikia maumivu, mama wa siku zake kidogo anajitwangia tu. Zile zenyewe dawa ya maumivu au dawa za mitishamba ambazo hazina dozi maalum zinaathiri figo zenyewe kama. Yes. Kwa watu wakijiepusha nao wakafanya mazoezi, naona siku hizi kuna mwamko wa watu kufanya marathon na nini. Tuendelee kwa kweli, kwa sababu tunahitaji afya.
Japo kuna wengine, japo kwa wengine kwenye marathon naenda kuibia ibia.
Najua wanaenda huko alafu wakishamaliza marathon wanakaa baa wanaunganisha meza, ni kile kile tu, wekidani ziko tu zero.
Eti wanarudi tena kule kule.
Yes.
Sawa sawa dokta. Kwa kweli hapo umezungumza kuhusiana na mtindo wa maisha na hilo kwa kweli ni jambo muhimu sana. Unajua kipindi cha nyuma ulikuwa ukisikia maradhi kama haya unaanza kumwaza labda mzee mwenye miaka zaidi ya 70, lakini sasa unakuta
Ni kweli
Vijana.
kijana mdogo umri wa miaka 30 na kitu 40 hapo tayari ameshaanza kupata hizi changamoto. Ndio hicho hicho ambacho unasema kuhusiana na mtindo wa maisha, sio?
kabisa. Nitakupa mfano wodini kwangu pale wodini Mwaisela, wodi 3 na wodi 5, tunapokea wanaume wenye shida ya saratani ya tezi dume, wanawake wenye shida ya saratani ya shingo ya kizazi ambayo mirija yake imeenda imeathiri njia ya mkojo, kwa hiyo mkojo ukarudi juu ukaathiri figo. Lakini unakuta ni vijana wadogo, saratani inawapiga kwenye umri mdogo kwa sababu ya mitindo ya maisha. Lakini pia watu wana uzito mkubwa kupindukia kwa sababu ya ulaji, yani kila kitu kilicho mbele yake yeye anapeleka tu mdomoni.
Lazima kuwe na kiasi. Unapokuwa na kiasi, basi mfano unene wenyewe kama unene obesity unaathiri figo kama wenyewe, kwa sababu kwanza unakuhatarishia kupata magonjwa sugu yasiyoambukiza, shinikizo la juu la damu, na inakusababisha kupata kisukari, ambapo ndio visababishi vikubwa. Unaambiwa kwenye wagonjwa 100 wenye kisukari, 30 wana hatari ya kupata shida ya macho, shida ya kupata vidonda kwenye miguu, pamoja na kuathiri figo zao.
Ndio.
Ndio. Kwa mitindo ya maisha ni kitu ambacho tunasisitiza. Ukitaka kuzuia figo yako ifanye kazi vyema na ni kubadilisha mfumo wako wa maisha, ambao ni taratibu ambao unaweza ukajiwekea na ukaamua na ukaokoa figo zako.
Unadhani wewe ni daktari kijana kabisa, unadhani vijana, na unakaa na vijana pia wenzako mkiwa mnazungumza, mnadhani wanauelewa kiasi gani kuhusiana na haya mambo ya kujikinga na kwa sababu unakuta mawazo ya vijana unakuta ni kuhusiana kutafuta maisha, kufanikiwa kwenye maisha, kuhusiana na mahusiano, ndio vitu ambavyo ni ajenda, lakini huwezi kukuta ajenda ya afya kwa kiasi kikubwa ikiwa ni ajenda ambayo inatawala kwenye fikra za vijana.
Viko kichwani.
Unadhani kwa nini?
Sitaki kuyalaumu malezi kwa sababu, lakini tumekuwa kwenye kwamba tunasubiri maumivu ndio tukacheki afya. Sasa kuna magonjwa ukija ukisubiria maumivu unakuwa umechelewa.
Ndio.
Mimi nimepata bahati ya kufundisha fundisha mashirika mengi ya umma na ingia. Unamwambia kijana kilevi kwa wiki unatakiwa usizidishe unit 21. Ukipiga haraka haraka ni sawa na bia 2 kwa siku. Mtu anambia dokta, bia 2? Hapa haiwezekani. Haiwezekani. Maisha maana yake nini?
Ndio.
Unaona? Yaani kwa hiyo mtu anawaza nyama nyekundu, apige chipsi. Kwa hiyo ni kweli.
Ndio.
Na elimu hawana. Wengine kweli kabisa inabidi tuwafikie, ndio kama unaona tunazunguka kwenye vyombo vya habari, inabidi kuwaelimisha. Na wengine hata ukiwapa elimu anawaambia bwana, mimi weekend imefika na kunywaje bia 2. Umenipata? Kwa hiyo ni changamoto kidogo, inabidi kuelewa, kwa sababu sasa hivi tunaona muibuko wa vijana wadogo sana, miaka 25, 27 wana shida ya figo.
Tuko kwenye utaratibu huo na tunakaribia, pengine Mungu akijalia inaweza ikawa hivi karibuni Tanzania kuwa na sheria ya uvunaji wa viungo.
Ndio.
Imekuwa ni kilio cha wadau wengi wa masuala ya afya kuona ile inafanikiwa, kwa sababu kwenye nchi nyingine zipo sheria kwamba mtu anaweza yeye mwenyewe akaamua bana, kwa sababu nafasi yangu mimi ya kuishi naona ni ndogo, basi nikiwa katika hatua hiyo, basi kiungo changu kinaweza ikachukuliwa ikaenda kumsaidia mtu mwingine. Na sheria hiyo pengine itakuja hivi karibuni, lakini kwa kusaidia kuwafahamisha ama kuwaelewesha wale watu taratibu ambazo kwa mifano ya nchi nyingine ambazo zinafanya hivyo, taratibu ambazo zinatumika katika uvunaji wa viungo ili kuweza kuwapa watu wengine ambao tayari viungo vyao vimeshapata changamoto kama vile figo, zinakuwaje? Huwa wanafanya vipi?
Okay, kuna vitu vingi vya kuangalia. Cha kwanza, unapopandikiza figo maanake unatakiwa kujua kundi la damu, uwiano uliopo kati ya kundi la damu
Ndio.
Inabidi zifanane.
vifanane, sawa, au mtoaji awe na kundi la damu O.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hizo lazima kujua. Kingine lazima kuweka utaratibu wa kujua, je, mke anaweza akampa mume? Umenipata? Cha kwanza. Kuna vitu vya kuangalia. Je, mtu kaamua kujitolea kumpa mtu mwingine figo, taratibu zielezeje? Hivi vitu vilikuwa havipo Tanzania, lakini kwa sasa hivi Tanzania tunachofanya cha kwanza, ndugu yako anakuja, tutathibitisha undugu kwa kupima kipimo maalum cha uhusiano na kuona kama kiungo chako kinafaa mwilini mwake, kwa sababu ni kupandikiza ni kama milioni 30 hivi gharama yake.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake huwezi kuchukua ile milioni 30 ukaitupa kirahisi hivyo. Kwa lazima kuangalia, je, kuna mwingiliano wa damu? Kwa hiyo tunapima hivyo vinasaba, lakini pia tunaweza tukaenda mpaka kwenye level ya pili ya kupima DNA vinasaba kuona kuna uhusiano. Hii yote ni katika kupambana kuweza kuhakikisha ile figo inadumu mwilini mwa binadamu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba sheria inakuja, Wizara ya Afya inaishughulikia na iko mbioni kutoka, na hata waziri wa afya alizungumza kwamba inakaribia kutoka.
Ndio.
Ni muhimu kuwa nayo sheria ili wadau wajue kujua taratibu.
Naam, mwisho kabisa Dokta, unaiambia nini jamii kuhusiana na maadhimisho haya ya siku ya figo duniani ambayo lengo lake ni kukuza huo uelewa? Siku hii itukumbushe nini hasa tunavyozungumzia masuala ya figo?
Mimi katika vyote ambavyo natamani watu wajue, moja, penda afya yako, ijali. Pima. Kupima sio gharama.
Yeah.
Mkojo, Pima hizo takamwili, maana yake 3,000 5,000. Pima ultrasound ujue hata wewe good luck una figo ngapi, unajua mtihani, unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta una 5 hapo hapo. Kwa hiyo nataka hii tulielewe, kwa sababu ni kweli, naomba katika vyote Watanzania wasisahau kimoja, penda afya yako, punguza tabia hatarishi, punguza tabia, epuka magonjwa sugu yasiyoambukiza ambacho ndio kisababishi kikubwa cha magonjwa ya figo. Kwa katika vyote natamani watu wapunguze tabia hatarishi, wapunguze vihatarishi kama matumizi ya tumbaku, matumizi ya vilevi kupindukia, na wacheki afya yao.
Naam, shukrani
Asante sana Dokta, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa, ikiwa ni siku ambayo tunaweka uelewa zaidi kuhusiana na masuala na maradhi ya figo. Tulikuwa hapa na Dr. Gavin Kweka, daktari wa figo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Bado tuko nawe, tutarejea kuendelea.